Ataingia na atatoka, atasema tu nilikuwepo kwenye ibada. Ataongeza tu idadi kwamba ibada ya leo ilikuwa na watu kadhaa, lakini ukweli yeye moyo wake haukuwa kwenye ibada. Hali kadhalika na kwenye kaibada ketu kazuri katamu ambako Mungu ametubariki. Mimi kila wakati wanasema kama kuna kitu Mungu ametubariki kama zawadi, kama kuna kitu Mungu ametupa tukifurahie, ni kale kaibada ambako Mungu ametupa wanandoa tukafanya kwa faragha. Kale kaibada ni kaibada katamu, kanaleta raha. Kwa kweli hakuna raha nyingine zaidi ya ile, yaani hakuna raha inazidi ile. Ndio zawadi pekee Mungu ametupa. Sasa basi, ili pia uweze kufurahia kaibada na uhisi uwepo kwenye kale kaibada. Unajua watu wengine hudhani kwamba pengine Mungu hahusiki kabisa na hako kaibada. Kale kaibada, kumbuka, hakakuzalishwa na shetani. Yaani taasisi ya ndoa haijatengenezwa na shetani. Mwanzilishi wa taasisi ya ndoa ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo wakati mwingine kanapofanywa kwa viwango na katika hali ya utakatifu, mimi nashawishika kuamini hata Mungu anakuwepo pale kuhakikisha kwamba anaachilia uwepo wake ili muendelee kufurahia kale kaibada ambako yeye amewapa. Jambo la msingi tu ni lazima kafanyike kwa ubora na kwa utakatifu. Narudia, lazima kaibada kafanyike kwa utakatifu. Ninaposema kwa utakatifu, lazima kuwe na mipaka pia kwenye kale kaibada ya utakatifu. Sasa wakati mwingine tutazungumza mipaka, lakini leo mimi nataka nizungumzie tu maandalizi ya kaibada na utulivu wakati wa kale kaibada. Hivi vitu viwili vikikosekana, hutakaa uenjoy kale kaibada, hutakaa ufurahie ile ibada hata siku moja. Watu wengi anaingia kwenye ibada, yeye pamoja na mke wake au na mume wake, wanafika tu pale wanakurupuka kama kuku walishavamiana. Hivyo huwezi kuona utamu wa ile ibada na hivyo huwezi kufurahia ile ibada. Kwa nini? Haujakuwa na maandalizi. Sisi sio kuku wala sio mbuzi, lazima tuwe na maandalizi. Maandalizi kisaikolojia, maandalizi yawepo kabisa ya kutosha kabla hatujafika kwenye uwanja wa ibada. Sasa watu wengi kwa sababu ya kukosa maandalizi wanajikuta wanabakana kwenye kale kaibada, wanakurupuka huko, wamemaliza. Na ndio maana sasa juzi nilizungumza nikasema hata wanawake ni ngumu sana kufikia matoleo. Kwa nini? Ibada haina maandalizi. Nisikilize wanandoa mnaoitazama hii video, mkitaka kufurahia kale kaibada ambako tumepewa na Mungu, na mkitaka muogelee kwenye vilindi vya raha na furaha na starehe iliyo kwenye kale kaibada, lazima mfanye maandalizi kwanza ya kutosha. Maandalizi ya saikolojia. Unajua watu wengi hawajui kale kaibada huwa kanafanyikia hapa kwenye akili, kwenye ubongo wa mtu ndipo kanapofanyikia. Hapa pakiwa pameandaliwa vizuri, mkifika kwenye uwanja ambao ni kitanda, maana kitanda ndio uwanja wa kale kaibada, kila kitu kule kitaenda vizuri. Lakini kama hapa hamjafanyiana maandalizi ya kutosha, mkifika kule mtaishia tu kukwazana na kukelana huko na kufanyiana vituko. Unajua kuna viibada vingine vinakuwa ni vituko, hata sio kaibada kale kenye utukufu ambako Mungu amekakusudia. Hakikisha wewe mwanaume, kabla hamjafika kwenye uwanja wa kaibada, unahakikisha umemwandaa mke wako kisaikolojia, umemwandaa. Kuna namna unavyoweza ukaivuta akili yake na ikawa imejiandaa kwa kaibada. Hali kadhalika na wewe mwanamke unalo jukumu la kumwandaa mume wako vizuri mapema kabla hamjafika kwenye uwanja wa kaibada. Na wanaume ili kuandaa, wakati mwingine kuna aina pia ya vyakula ambavyo anatakiwa ale, hasa siku ambayo mnajua kutakuwa na kaibada. Lazima kuwe na vyakula ambavyo atakula hiyo siku kwa ajili ya kaibada. Usimlishe machapati mangano yale yanaenda yanagandiana tumboni, alafu unampeleka kwenye kaibada, atachemka. Atachemka kwa nini? Kwa sababu kiuno kitakuwa kizito, mangano yamegandiana humo tumboni, hataweza kuplay part yake vizuri kwenye kaibada. Kwa hiyo wewe mwanamke unapomwandaa mwanaume, kuna aina ya vyakula, wakati mwingine nitakuja kufundisha aina ya vyakula vizuri siku za kaibada. Mwanaume atumiwe vyakula, apewe vyakula gani siku ambazo mnakusudia kufanya kaibada, na mwanamke anatakiwa andaliwe kwa namna gani siku za kaibada ili muweze kufurahia. Lakini kaibada kasipokuwa na maandalizi, hamtakaa mfurahie hiki kitu kitamu ambacho Mungu alitupatia. Jambo la pili, mbali na maandalizi, mkishafika sasa kwenye uwanja wa kaibada, hakikisha kila mmoja anatulia, yani akili yako itulie, ikae kwenye kaibada. Sasa wanawake wengi, kwa nini niliwaambia hata wanachelewa kutoa sadaka kwenye kaibada? Yuko kwenye uwanja wa kaibada anawaza mara madeni ya vikoba. Yuko kwenye uwanja wa kaibada anafikiria mara watoto wamefukuzwa, oh sijafua. Yaani yuko kwenye uwanja wa kaibada lakini akili mara anawaza kufua, mara anawaza hivyo. Ndio maana huwezi ukafurahia kale kaibada. Yaani ukishakuwa kwenye kale kaibada, hebu funga mlango wa vitu vingine, akili yako yote ibaki kwenye kaibada.
Ufahamu wako wote ukae kwenye kaibada. Ukifanya namna hiyo, ghafla utajikuta unaogelea kwenye kisiwa fulani hivi cha raha. Utajikuta uko kwenye kaparadiso fulani hapa duniani ambako Mungu ametuumbia wanandoa. Utashangaa una enjoy huko, na ndipo sasa utashangaa hata nyimbo zinakuja. Unajua kuna vilele vya raha ya kaibada vikishakuwa vimefika mahali hivi, unasikia nyimbo zinakuja zenyewe tu, unasikia uwepo unakuja wenyewe tu. Lakini hiyo haiwezekani mpaka umeruhusu utulivu kwenye akili yako. Wanawake wengi wameshindwa kufurahia kaibada, wanashindwa kufikia matoleo ya kaibada. Kwa nini? Saa ya kaibada yeye ndo anaanza kumwambia mume wake, yani wamegeuza uwanja wa kaibada kuwa mahakama ndogo. Saa ya kaibada ndo anaanza, mume wangu nilikwambia uninunulie viatu huku ninunulia. Uwe na uhakika unapofanya hivi unaharibu saikolojia ya huyu baba, hawezi kufurahia kaibada. Yaani ukishaanza kukatisha tu na vitu vingine hapo katikati ya kaibada, umemvuruga. Saa ya kaibada ndo anaanza kumwambia mume wake, unajua mtoto wetu amefukuzwa ada. Wakati huo sio wa kuzungumzia mambo ya ada. Saa ya kaibada isiingiliwe na kitu chochote. Maswala ya ada weka pembeni, maswala ya vikoba sijui weka pembeni, maswala sijui ya vyakula vimeisha ndani weka pembeni. Saa ya kaibada, bakini kwenye kaibada na mfocus hapo. Mkitoka hapo, mkimaliza kaibada ndipo mtazungumza habari zingine. Mkifanya hivyo mkawa na maandalizi mazuri, alafu mkawa na utulivu wakati wa kaibada. Na wewe baba, sio wakati wa kufikiria wale waliokuuzi kwenye kazi zako. Yaani saa ya kaibada ndio unakumbuka wale waliokukera kazini, huwezi kufurahia kaibada. Wakati wa kaibada baki unaangalia uzuri na urembo wa mke wako hapo. Baki hapo, utashangaa mna enjoy na kufurahia zawadi nzuri ya kaibada ambayo Mungu ametupa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Naitwa Pastor Leah Amos kutoka House of Hope Worship Center. Tupo Mbezi Luis, stendi ya Malamba, karibu kabisa na Benki ya Maendeleo pamoja na NMB Benki. Nawapenda, nawatakia ustawi kwenye ndoa zenu, mfanikiwe. Bwana wape kupata raha, Bwana wape kuona furaha kwenye ndoa zenu, Bwana wape kuona uzuri wa ndoa katika ndoa zenu. Katika jina la Yesu nawatakia mema. Amen.